Nilikuwa nasema hivi, je, katika maoni yako ama katika kuangalia kwako hawa viongozi wa sasa tulionao, je, wana mfano mwema na viongozi wa huku nje nchi za Ulaya kulingana vile wanavyoendesha mambo
Unajua, siwezi kusema moja kwa moja ni mifano yao iko hali gani, lakini mambo mengi sisi tutakachotumia hapa iwe ni yardstick ya kuweza kupima yale mambo ambayo viongozi wetu watufanyia, ni kutizama tu mazingira unayoishi.
hawa wa kwetu yani? Naam.
Manake wewe utaweza tu kujua kutokana na mazingira unayoishi wewe, anayoishi yako na anayoishi jamaa zako.
Naam. Naam. Naam, naam, naam.
Ukitizama yale mazingira unayoishi yalokuzunguka wewe, ukaweza kupambanua ukweli katika maisha unayoishi wewe na jamaa zako na jirani zako, ndipo utakapoweza kujua wewe kwamba sisi tunaye kiongozi ama hatuna.
Naam. Naam.
Huyu kiongozi anayenisimamia mimi ni kiongozi wa kisawasawa ama si wa kisawasawa.
Naam.
Mazingira tu yatakwambia.
Naam.
Huna ya kwenda wapi wala wapi. Ukitizama mazingira tu mnayoishi utaweza kujua wewe kwamba, na usijitizame wewe kama wewe, jitizame wewe na jirani yako na jamaa zako.
Naam.
Sisi twafundishwa katika dini yetu kwamba majirani zako ni nyumba 40. Sasa ikiwa majirani zako ni nyumba 40, wewe zitizame nyumba 40 zilizokuzunguka, mazingira yake yakoje? Kwa mtu mwenye utu na heshima na hadhi kuishi katika hali ya namna hii? Halafu utajua kama hawa viongozi tuliokuwa nao ndio au sio.
Ndivyo. Naam. Naam, nikufahamu. Sasa je, huyu kiongozi anayenunua kura za watu, je, huwa amevunja heshima ama vipi? Maana kulingana na heshima ulikuwa ukitajia kuhusu habari ya heshima. Kulingana na swala la heshima na ni kitu gani yani? Je, huyu kiongozi ambaye ananunua kura atakuwa ile?
Taban, kama ikiwa wewe utakwenda kuinunua kura ya mtu
Naam. Naam.
na ile ndio silaha yake alopewa yeye kutokana na katiba ya nchi tunayoishi, kwamba ili wewe kumtagua kiongozi utatumia hii kumtagua, ili kumbadilisha kiongozi utatumia hii kumbadilisha.
Naam.
Sasa mi leo naenda kwake yule, naenda nainunua hii, nimwambie bwana, sikiliza, chukua hii 1000, alafu mimi hiyo kura yako hiyo.
Naam.
Aidha utamwambia ikate, ichane chane, uikate utie pipani, au usende wewe kupiga kura, au ukienda kupiga kura nenda ukanipigie mimi. Ushanielewa?
Nishakuelewa sana sana.
Ukienda wewe kumpa pesa alafu ukamwambia kura yako ukienda kanipigie mimi, tayari ushamnunua wewe, ushamtweza wewe, ushamvunjia heshima wewe, ushamdogosha wewe, ushamtukua umweka chini ya viatu amkanyaga kanyaga, wewe huna maana, kwa sababu huwezi kununua heshima ya mtu.
Naam. Sasa naam.
Heshima ya mtu huwa amjaliwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Naam, kabisa kabisa.
Kama nilivyowahi kusema mahali pengine, iko hadithi moja Mtume asema ya kwamba hakika ya ndugu zenu ni jamaa zenu, ndugu zenu ni jamaa zenu, au jamaa zenu ni ndugu zenu.
Naam.
Shanifahamu?
Naam.
Allahu, Mwenyezi Mungu ndiye aliyejalia tahta aidikum, wao wakawa wako chini yenu nyinyi, si uhodari wako, si kwa sababu wewe unsoma sana au kwa sababu wewe una connections nyingi au kwa sababu wewe wajua zaidi kuliko wengine.
Ndio.
Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe anzipanga hizi daraja ili kwamba wewe riziki yako itatoka kwa mtu aliyekuwa daraja ya juu yako kidogo wewe, na mwingine naye atakuja daraja yako ya juu. Hivyo Mwenyezi Mungu ndivyo alivyopanga, ndio mfumo wake wa maisha alivyowapangia binadamu. Kwa hiyo sasa wewe ukiwa juu ya mwenzako si uhodari wako, kwa sababu yaweza kuja kufanyika jambo wewe ukaja ukawa chini yake yule jamaa. Sasa wewe sasa hivi uko juu, usitumie nafasi yako kufanya ubaya, kwa sababu Mwenyezi Mungu aweza akayabadilisha mambo tena haraka sana, wewe ukawa uko chini. Na historia yatufundisha hivyo. Wako watu ambao walikuwa na nafasi za hali ya juu kabisa, lakini mambo yakaja yakabadilika, wakawa wako chini, duni thamani, hawana maana yoyote.
Ndio, ni kweli, lakini hivi sasa tunaona kwamba viongozi hawana imani. Maanake kwa nini nasema hawana imani? Tuwaona tulikuwa tuwe na hiyo SGR ambayo watu wa pwani ilikuwa ikiwasaidia na kila kitu. Sasa imekuwa sasa ile mambo ya SGR, mambo yote ya transportation yote enda bara.
Na wale tuliotagua pale, zile kazi hawakuzifanya sawasawa. Tukiangalia poti pale tunaona kwamba watu wameteseka kiuchumi vibaya sana. Sasa hii hawa viongozi tulionao sasa hawana imani kabisa shekh.
Twarudi pale pale, hawawezi kuwa imani kwa sababu nimekwambia wewe, tizama mazingira ya nyumba 40 unazoishi.
Mm-hmm.
Ukisha mazingira ya nyumba 40 unayoishi munazoishi pamoja kama majirani, na utaweza kuona wengine matajiri, wengine maskini, yani ile hadhi ya watu utaiona ikoje.
Ndio.
Wewe mwenyewe utaweza kutathmini kujua kwamba sisi kweli tunaye kiongozi ama hatuna. Unaelewa?
Naam. Naam.
Zungumza hivyo, maana yake ni kwamba wewe utizame katika ile eneo tunaloishi, ni watu wangapi ambao wameajiriwa kazi, ni watu wangapi hawana kazi, ni watu wangapi maisha yao mabovu kabisa, kila lazima maskini ya Mungu yeye atoke ende akatafute mtu amsaidie kitu. Ushaona?
Naam.
Kwa ikiwa Mtume aliwahi kutupa mfano, kwa mfano, na hapa pia napenda kuwapa kama ni sehemu ya mfano ambao kwa wale ndugu zetu wengine ambao si Waislamu waone kwamba
Naam. Naam.
nilichokuwa nikizungumza hapa ni kwamba hata Mtume yuwatufundisha sisi katika dini yetu, na hii inasema kwamba itukuliwe kwa ndugu zetu waliokuwa Waislamu kwamba pia ni mfano ambao wao pia wawafaa, kwa sababu mtume wetu sisi anletwa kwa watu wote, anletwa kwa umma mzima.
Naam. Naam. Mlango.
Huu umma wote unaoishi leo ndani ya ulimwengu tunaoishi pamoja ni umma wa Muhammad.
Naam.
Hawezi kusema mtu au mimi ni umma wa Musa ama mimi ni umma wa nani, unaelewa? Kwa hiyo mifano ambayo toka mtume wetu sallam ni ya kwetu sisi sote.
Mhm. Naam.
Mtume ameendewa na mtu, yule mtu akaenda kwa mtume ni maskini, akataka msaada.
Ndio.
Kwa hiyo mtume akatukua pesa kidogo za wakati ule akampa yule, akamwambia nenda sokoni, ushanifahamu?
Naam. Naam.
Nenda sokoni, nenda kanunue ile shoka,
Mhm.
unafahamu?
Ndio.
Akaenda bwana sokoni akanunua shoka, akaja nalo kwa mtume. Halafu mtume akamwambia sasa nakutuma, nenda katafute gongo, kakate mti upate gongo uje nalo.
Mhm.
Akaenda yule bwana akatafuta gongo lile kwenye mti akaja nalo, au kama ilivyokuwa hii story.
Naam.
Alikuja nalo, haya, mtume akamwambia haya, lichonge ligongo mpaka uliingize kwenye hili shoka.
Mhm.
Yule bwana akalichonga gongo mpaka akaliingiza kwenye shoka. Alipomaliza mtume akamwambia sasa, tukua hii, nenda kakate kuni, halafu uje nazo, ama wengine wasema alafu nenda kauze.
Mhm.
Ushanifahamu? Kwa hiyo sasa Mtume Muhammad anamtengenezea huyu bwana mazingira ya yeye kupata riziki yake kila siku, kwa sababu ukija leo wewe ukitaka shilingi 5 nitakupa, ukija kesho ukitaka 500 nitakupa, ukija kesho kutwa utaka 1000 nitakupa, ukija siku nyingine nitakwambia mimi sina.
Naam. Mhm.
Sasa utakula wapi?
Na hapo ndio naona tatizo kubwa sana kwa watu wa kwetu, kwa sababu watu wa kwetu, yani unapojaribu kuwaelimisha wao wataka saa zote ule mkono utoke, lakini ukiwapa mawazo ya kufanya mambo ambayo yataletea wao kuendelezesha maisha yao hawatakisikia. Yani akili zao wao pesa saa zote, kila kitu ni pesa. Ukimwambia mtu nataka kufanya jambo hili tawasaidia wenyewe, wakuambia bwana, mambo ya huku kwetu hayaendi bwana bila pesa. Haya, hizi akilini zitakusha lini hizi?
Kwa sababu mazingira walolelewa ni mazingira hayo ya kupewa pewa tu.
Mm. Mm.
Hayo ni mazingira ya kupewa pewa, mazingira mabaya, kwamba mtu akitaka kitu yaombe, akitaka kitu kama hakupewa na mama yake atakwenda kwa shangazi lake, akifika shangazi atampa.
Mm.
Zamani kulikuwa na mambo, nafikiri sijui kama mpaka leo yapo, kwamba wewe ukivunda kisahani nyumbani kwenu, kisahani cha chai ama kikombe cha chai, waambiwa nenda kwa shangazi yako ukatukue.
Naam. Naam.
Yaani shangazi yako yuakilipa sasa kile.
Mm. Mm.
Sijui ushanielewa?
Nishakuelewa vizuri sana.
Zilikuwepo itikadi kama hizo, yani kwamba wewe ukivunda haambiwi kwamba umvunda sasa wewe ifanywe namna kipatikano chengine, lakini namna kwamba nenda kwa shangazi yako atakilipa hicho. Ushanielewa?
Naam.
Sisi tumejengwa katika mazingira ya aina hiyo, yani mazingira ya kupewa pewa, na hii kupewa pewa mbaya, kwa sababu haikujengi, haikuandai wewe kwa maisha ambayo utakuja kuyaendeleza we mwenyewe.
Naam. Mhm. Ah, naam.
Kwa hiyo sasa imagine kama ingelikuwa sisi viongozi wetu, na ni matajiri bwana, viongozi wetu ni matajiri, Kuna waloiba kwenye serikali, kuna ambao wanrithi kwa wazazi wao, kuna ambao wamfanya kazi wao mpaka wakapata, lakini kuna na wengine ambao wao huwa wapewa na matajiri wengine kuendeleza siasa zile chafu ili waweze kuwaweka wale matajiri katika sehemu fulani.
Naam. Mm. Naam.
Tena hii tuzungumze tu, ni ukweli, kuna matajiri fulani ndani ya mwambao wa pwani watoa mapesa yao kuwapa wanasiasa kuendeleza siasa ambazo zitafungamana na mambo yao.
Mm.
Kama kuna mambo ya nini, ye pale atakapopata usahali wa kupita, basi atapita hapo.
Mm.
Chunguza, utakuta wanasiasa wako wengi ambao watumiwa na wafanyabiashara pia. Unaelewa?
Naam.
Yani they want to keep you and me subservient kwa yale mambo wao wataka kuyafanya.
Naam.
Sisi tuwe twawategemea wao tu, tusijitegemee wenyewe.
Mm.
Umeshanielewa?
Naam. Nimekuelewa vizuri sana.
Kama kwa mfano, zamani watu walikuwa watu wana maduka famili zao.
Mm.
Haya maduka mengi unaoyaona mjini Mombasa, mengi yao yalikuwa maduka ya family.
Mm.
Famili fulani ile nyumba yao na mlango wa duka lao duka. Famili fulani hii nyumba yao na mlango wa duka. Umeshanielewa?
Naam.
Sasa hivi we pita uchunguze, ni hivyo?
Mm.
Tunkuzishwa katika mfumo wa kwamba sisi tusome, tukishakumaliza kusoma tuajiriwe kazi na serikali. Zamani ilikuwa ni hivyo.
Mm.
Ni wewe familia inayo duka inayo biashara fulani, nyinyi mwakuzwa.
Hata
Wewe waishi Ulaya, unaona wewe katika Ulaya ziko family ambazo ukienda utauliza, hili duka liko hapa generation ngapi? Waambiwa generation 15.
Mm.
Baba mwanawe wamfundisha kazi ile ile, nani mwanawe wamfundisha kazi. Leo sisi hata kuchonga vitanda hatuchongi, wachonga watu wengine.
Waja watu kutoka maeneo mengine ndio wanazozifanya zile kazi.
Kile kitanda unacholalia wewe kinchongwa na mtu ambaye hata hatoki hapa.
Mm.
Na wanjia tena
Na wajua kufanya ile kazi.
kabisa.
Mm.
Sasa watu hawapewi vyanzo, hawapewi vyanzo vya kuweza kujiendeleza wao wenyewe, kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba Ulaya watu wasoma na madigirii wanayo, lakini utaona biashara ya family mtu ndo anayoiendeleza.
Mm. Naam. Naam.
Kwani hizi biashara kubwa kubwa unazosikia nyingi ni za familia.
Naam. Naam, nimefurahi sana Bwana Mohamed Hassan kusikia mpaka hapo. Nafikiri kwa kipindi cha sasa, nafikiri kidogo kwa vile kuna shughuli nyingine tutakuja katika kipindi cha pili kidogo, tungekwenda angalau kama kiasi dakika 15 namna hii cha kujiandaa, alafu tutarejea tena hapo. Lakini hayo mazungumzo ni mazungumzo ya sawa, na nilikuwa nikipendelea ujiandae katika swali litakalofuata baada ya dakika kama 15 hivi. Eh? Swali lenyewe litakuwa ni kuhusu, je, wapwani wakitishwa kisiasa unawapa rai gani?
Inshallah.
Hilo ndio litakuwa ni swali litakalofuatilia katika